Gangana Info Channel. Subscribe now.
Pamoja sana. Asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Subscribe hapo uweze kupata madini zaidi. Nimeshika picha hapa moja kutoka kwenye akaunti ya Jessica Kikumbi. DJ Omi, acha kelele, tuna rekodi. Tupo live. Mambo vipi Jessica, mama kitambaa cheupe?
Poa hali mambo.
Uko fresh?
Niko poa.
Hongera sana kwa mishe ambazo unaendelea kuzifanya.
Asante.
Wanasema Dar es Salaam viwanja ni vingi sana, lakini kitambaa cheupe ya Tabata imeendelea kufanya vyema zaidi. Na viwanja vingi mara nyingi vinakuja na kupotea, lakini yako kama ina muda muda hivi. Nini siri ya mafanikio?
Siri yoyote ya biashara ni kumpa mteja kile anachokitaka. Kwa mimi nilijua watu wa Tabata wanataka nini, nikawapa wanachokitaka. Good music, good food, hivyo ma DJs wazuri, vinywaji vyote vinapatikana pale. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ikawa ndio kuwin. I think pamoja na Mwenyezi Mungu of course ndio kila kitu. Akiamua yeye ndio kila kitu.
Wewe ni mtu wa bata sana mpaka kuanzisha biashara hii.
Ah, it's okay, kawaida. Yes, I go out, I drink a little, kawaida, lakini sio extreme. Bata sio dhambi, number one.
Uchunguzi wako ni watu wa Tabata wanapenda kula bata au watu wengine huko wanakuja Tabata kula bata?
Watabata na wambali hadi wa mikoani, wa Dodoma wanakuja sana weekends, Kigamboni wanakuja, Sinza ndo kabisa usiseme.
Watu wanatoka Dodoma kuja Dar es Salaam.
Wanakutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, wanakaa weekend, Jumatatu wanarudi.
Tabata imeua Sinza, wanasema
Kuwa sehemu sina siwezi kwa sababu lazima uwe na uthibitisho.
kwa sababu bata nyingi baa nini zilikuwepo huko Sinza, kila sehemu nyingi tunaona Tabata.
Lazima uwe na uthibitisho, lakini Tabata inafanya vizuri sana.
Hongera sana. Kuna mishe nyingine tunaziona bado, kitambaa cheupe kiendelea kutumika kama kitambaa cheupe microfinance, nafikiri taasisi hii ya kifedha ambayo inakopesha fedha kwa wajasiriamali hiyo. Yote ni faida zilizotoka kule kwenye kitambaa cheupe ba.
Faida Kitambaa cha Microfinance imeanzishwa mwaka 2021, mwaka huu inakaa miezi 6. Tunamshukuru Mungu sasa hizi tuna branch mbili, Mafinga na Goba. Kwa hiyo ni jitihada za wafanyakazi wote wa Kitambaa Cheupe ba na microfinance.
Lengo ni nini hasa kuanzisha taasisi hii?
Lengo la kila mfanyabiashara ni kupata faida, lakini pia microfinance inasaidia sana wafanyabiashara na wafanyakazi kwenye mahitaji ya pesa. Kwa hiyo unasaidia jamii as well. So tu kupata faida, lakini pia inasaidia jamii at the same time.
Unataka kuanzisha benki kabisa?
Kampuni yetu microfinance lengo lake ni kuwa na benki in near future. Kwa hiyo Mungu akitusaidia tutatanuka zaidi na tutakuwa na benki yetu.
Ishi zako, nani yupo nyuma yako?
Ni mimi peke yangu na wafanyakazi of course, hakunaga mtu anafanya kazi peke yake.
Mtu anaweza akasema lazima una mtaji mkubwa nini vitu kama hivyo. Microfinance ni sehemu kubwa.
Sasa wanatakiwa wa define kwanza mtaji ni nini. Kuna mtaji wa people, watu, lazima una mtaji wa watu, mtaji wa akili. Biashara pia lazima uwe prepare. Pesa ni kitu cha mwisho kabisa. Yaani mimi nikianzishaga biashara, kwanza nakuwaga sina hata hela ya kutosha kwenye account. Nikishakuwa na wazo tu, naanza kujiandaa, napanga napanga napanga, mwisho wa siku hela inakujaga tu automatic. Lakini ukiwa na hela, usipokuwa na mipango, hata ukifungua biashara billions of money, utapata tu hasara. Yeah.
Akimiliki matumizi neno kitambaa cheupe ikoje? Ama kwa sababu mzee King Kiki akakwambia basi mwanangu tumia tu, ama mzee alitaka fedha?
Mzee hawezi kutaka fedha. Babangu mimi namlea mimi hapo anidai pesa kitambaa cheupe. Hakutaka fedha. Babangu ananipenda sana kwanza. Hakutaka fedha, lakini hilo jina limesajiliwa, liko kwenye documents kabisa, Umbrella. Kwa hiyo hamna mtu anaweza kulichukua. Lakini baba alinipa tu. Na ni jina la familia of course.
Na hapo kwenye kumlea anaendeleaje? Kwa sababu taarifa za kuumwa zipo hizi.
Yes, baba alifanya operation ya nerves huku nyuma. Ni eneo ambalo liko very sensitive. Kwa hiyo operation ya madaktari wa Muhimbili walimfanyia vizuri. Sasa hivi kilichobaki ni mazoezi. Hawezi kutembea, hawezi kufanya movement ya mikono wala miguu. Lakini kuna stage kwenye uponyaji unavuka. Kwa hiyo yuko kwenye nyota 3 sasa hivi. Kwa amevuka. Kwa Mungu akimsaidia atasimama huko mbeleni.
Hiyo nyota tatu atakwenda mpaka kwa nyota ngapi?
5. So kuna progress. Nawashukuru madaktari. Yes.
Melissa anaendeleaje?
Melissa anaendelea vizuri, anapata komunio tarehe 24.
Binti yako unataka awe nani baadaye?
Mimi nataka awe banker, awe mfanyabiashara. Yeye anataka kuwa banker.
Lakini sasa ndio mule mule.
Ndio mule mule of course.
Na mpaka akikua mambo si ndio atakuwa ameshakuwa wa.
Namkazania sana kwenye hesabu. Inshallah, yes.
Lakini hapo kwenye kumlea, taarifa nyingine watu wakisema why Mzee King Kiki Ngoma imekuwa kubwa ile ya kitambaa cheupe, lakini na bendi lake jina lake kubwa, na sasa hivi unasema wanamlea. Zipo taarifa za kuwa watu kumchangia michango. Hii imekaaje hii?
Kwanza wewe una magrupu ya WhatsApp nini, si ndio? Na unaweza ukaumwa au ukafiwa ukachangiwa. Sio kwamba well, does it mean kwamba huna uwezo wa kujitibia mwenyewe? No. Kwa hiyo sometimes mtu akichangiwa, yani watu wakipeleka michango, sio kwamba yeye hana uwezo. Ni utamaduni wa Kiafrika ambao tumejijengea. Umeelewa? Kwamba mtu akipata na tatizo tunamsaidia hata kama ana uwezo wa 100%. Umeelewa? Mimi babangu namlea 100%. I take care. Mimi na ndugu zangu wengine, kaka zangu, dada zangu, yani tuna take care of the family 100%. Pale baba ana manesi, ana ma houseboy, wanakula, wanavaa. Lakini Mtanzania kuja kuleta msaada kwa mtu anayeumwa ni jadi yetu, ndio tumeumbwa hivyo. Hata president alituma msaada, Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikuja nyumbani akatoa pole. Mchango ule unaotoa ni pole. Unaelewa? Sio kwamba au tumeshindwa kumlea baba, no. Na tukishindwa mimi ndio wa kwanza kuja kwenye media na kusema.
Baraka the Prince ni mshikaji wako?
Baraka the Prince? No, he's not my friend.
Comment sana kwenye Instagram.
Hata hatujuani.
Unajui?
Mimi namjua of course ni msanii mkubwa, lakini hatujuani as in personal, hata hatujawahi kukutana naye.
Ushakuwa na comment yako kwenye post yako?
I think, yeah.
Aliweka nini? Kikopa ama kimoto?
I don't remember. Unaongea vitu ambavyo havipo unajua. Wewe, hata hatujawahi kuonana. Yani we have no personal connection, no. Yani ni msanii mzuri of course. Yeah.
Bila shaka nafasi ya wasanii kwenye baa yako ipo kwa kiasi kikubwa.
Ipo of course, why not? Mimi napiga nyimbo zao. Yaani wao ndo wanatufanya tuendelee. Bila wasanii sasa unafanyaje ba?
Hongera sana. Niliona ulimposti mzee wangu huyu. Oya, huyu mzee wa watu. Mzee anaitwa nani huyu mzee wa Yanga huyu? Eh? Maki amepotea hata jina tumempotea.
Mzee Mpili. Mzee
Mzee Mpili, yes. Ukasema anasema ana watu. Una watu wako wapi? Wewe ni Simba bila shaka.
Mimi napenda mimi.
Unamchukia huyu mzee, unamchukia?
Ah, siwezi kumchukia, why not? Alinichekesha tu that day. Hiyo mechi sijui kwa Simba na Yanga I think. Sasa wakafungwa.
Wewe uko wapi? Yanga au Simba?
Ah, mi niseme ukweli. Sasa mimi mfanya biashara sitaki kusema niko timu gani. Bana, mimi acha hiyo ipite.
Hicho mzee Mpili kawaje? Ukamcheka baadaye.
Ah, mimi napenda tu vichekesho. Hata ukiangalia mimi napostigi vitu vya for fun, nothing serious.
Sema huyo mwamba ambaye ameweka pete ametisha sana. Ubwabwa lini?
Ah, jamani, mume wangu utanioa lini? Naulizwa huko.
Shukuru hapo, nashukuru sana. Subscribe Gangana Info Channel. Kila la heri Jessica. Big up sana, wafanya kitu kikubwa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.